Assalamu alaikum Rukwa, assalamu alaikum Sumbawanga Tanzania. Hii ni VodacomPremierLeague na leo ni siku nyingine ya mchezo, siku nyingine kubwa kwenye ardhi ya nyumbani, Tanzania Prisons wakicheza mchezo miongoni mwa michezo mitatu akiwa nyumbani Tanzania Prisons. Salum Mayanga anafahamu kazi kubwa iliyoko mbele yake hivi sasa na anayo nafasi ya kuvuka angalau nafasi nyingine moja ama mbili kutoka nafasi ambayo yako hivi sasa, nafasi ya sita. Jeshi hili la Tanzania Prisons ambalo leo wamefanya kile ambacho walikifanya kwenye mchezo uliopita. Badiliko ni moja tu, mwalimu akiendelea kumwamini Samson Mbangula kwenye kikosi chake na amemtanguliza juu Jeremia Juma Mgunda akienda kucheza eneo la kushambulia kulia. Polisi Tanzania leo amefanya mabadiliko kwenye lango, Msafiri Mkumbo anaingia mbadala wa Manyika Peter Junior na Juma Ramadhan pia anakuwa sehemu ya kikosi kwenye eneo la ushambuliaji, anapungua Vedastus akiingia Marcel Bonaventure. Nani hataki kulinda na nani hataki kujilindia heshima kwenye kile ambacho alikipoteza? Line 1 Omari Kambangwa, na ndivyo ambavyo anaianzisha safari Abubakari Mturo, mwamuzi wa mchezo wa leo, ikiwa ni mchezo wa tatu kukutana kwa timu hizi tangu kuanza kushiriki rasmi ligi kuu. Tanzania Prisons wakiwa ni wakongwe zaidi.
Ya goli liko wapi kawaida.
Ezekia Mwashilindi, cross ya moja kwa moja, mlinda mlango Msafiri Mkumbo. Ezekia Mwashilindi amekuwa mchonganishi.
Mwashilindi kwa kweli amekuwa mzuri sana hivi sasa, kama nakumbuka
Africans walipata sare kwa sababu walikuja kufunga baada ya Tanzania Prisons. Da Ruka Jeremia Kisubi, Marcel Kaheza, Turo ameondoka nayo kwa taratibu, bado yuko ndani. Pius Buswita ameenda tena chini, taratibu wa kawaida. Michael Ismail, uzuri wa
huku huyu anapeleka huku, na unaona kabisa ndani ya 18 wataraji pengine referee angepuliza kipenga, sababu kulikuwa na intact imetokea pale, wamegusana kabisa, lakini bado na unamuona mara 50 anatupa lawama kwa mwamuzi.
Tanzania baada ya Manyika Peter ambaye amecheza michezo mitatu mpaka hivi sasa. Marcel Kaheza, iwe ni nje ya 18 au safari za kuingia ndani. Jeremia Juma nyosha mguu full stretch. Ni Rashid Juma, Tarik Saif, Hassan Nassor, full stretch
Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Nasr hapa, lakini ndio hivyo sasa.
imepita kwenye mguu Tarik Saif Kiakala ndiye ama sie.
Tarik alikuwa hana sababu ya kukosa nafasi ile, kwa sababu unaona kabisa alishatoka.
Na Pius Buswita fanyika foul Tarik Saif dhidi ya Vedastus Mwihambi kwa mara nyingine tena. Vyuma vimekutana
Hapo unaona Tarik aliweka mgongo wake na Vedastus aliruka juu zaidi katika kutaka kuokoa mpira pale.
mpaka sasa, lakini hamu yao na shauku kubwa ni kuona nyavu zikitikisika kwa faida yao. Eza ameingia akaenda kumtia shughuli Jeremia Juma. Lambert Sabianka chip shot ndani, wa kwanza Mkumbo, Datus Peter yanamtosha yeye kufanya jambo. Habari ni nzito. Pius Buswita amekataa Jeremia Kisubi, save nzuri. Ni half time, uwanja wa Nelson Mandela, gwaride kweli baina ya timu hizi mbili, ndivyo ambavyo zinaanza tena. Karibu kwenye show za VPL, karibu kwenye uhondo wa soka la nyumbani, ki vyetu vyetu. Rashid Juma chonganisha cross nzuri sana ndani, Jeremia Kisubi full stretch, save Kiakala.
Tarik Saif aliruka vizuri sana akiona dhahiri kwamba mpira huu pengine ameupata ili awe.
Kasim yuko kwenye eneo zuri bado, Kasim Doe mjaribu Msafiri Mkumbo,
Kasim Mdoe, mchezaji wa zamani wa Ndanda, akifanya vyema katika
ijaonekana vizuri, nyosha mguu Marcel Kaheza on target. Ni nature hali ya juu sana, kama si utaalam pia ambao alikuwa nao Jeremia Kisubi. Rashid Juma imekuwa ni kona ndefu mno zaidi ya kipimo, foul amefunika mwamuzi, ni penalty.
Na kadi ya njano kwa Nurdin Chona, lakini ni faida kwao na ni tija pia.
Unaona kabisa namna gani mchezaji huyu Chona alivyokuwa amemchezea mchezaji huyu wa timu ya Polisi Tanzania kwa kumkamata kabisa beki wa timu hii ya Polisi Tanzania.
Amesharuhusu Mturo. Ni Marcel Kaheza, amekataa Jeremia Kisubi, pasi na mafanikio yoyote. Goli la dhahabu, Golden Foot Marcel Kaheza. Umekuwa ni mguu wa dhahabu kwenye mpira ule wa mkwaju wa penalty ambao unageuka kuwa adhabu kwa Jeremia Kisubi. Hakuna namna, alichokifanya ni kujaribu kuangalia, niliinama hivi na nikaugusa, vipi haukubaki mkononi na ukakimbilia kambani.
Bao lake la tatu Marcel Kaheza, mchezaji hodari huyu na akiwa mpaka hivi sasa hana assist yoyote. Bao la tatu ni katika msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, anafanya vema, anashangiliwa kabisa hapa na mashabiki wa uwanja huu, lakini unaona kabisa Marcel Maheza Kaheza toka mwanzo anaonyesha namna gani alivyo anatamani katika kikosi cha Polisi Tanzania.
Nyekundu kwa Polisi. Pius Buswita, tani ilikuwa nzuri sana. Tariq Seif amefanya foul kwa Michael Ismail. Hii ni mara ya pili kwenye
Walikuwa wanajaribu kutoka kuonana vizuri wachezaji wa timu hii ya Polisi Tanzania, lakini ndio hivyo tena, mpira ulipomkuta kwende katika eneo la mbele zaidi, na hivyo ni kadi ya njano anazawadiwa Tarik hivi sasa.
Pius Buswita. Marcel chip shot kumtafuta Hassan Nassor, fanya foul. Ni risasi tu ambayo inachukua risasi tu kumwangusha tembo. Hakuonekana kuguswa sana, lakini kugaagaa kwake tafsiri ni kwamba alifika vizuri Hassan Nassor.
Kujaribu kuanza kugalauka, kuweza kuona kwamba tayari amepata maumivu.
Pato Ngonyani na Hassan Nassor wanajiamini vya hali ya juu sana. Adil Buha! We!
Naam, ni jaribio lake zuri kabisa la kwanza katika lango la timu hii ya Polisi Tanzania. Umeona kabisa anaonyesha thamani yake baada ya kuingia katika kipindi hiki cha pili kwamba yeye anastahili kuitwa kwamba mpambanaji.
Rashid Juma inambidi kwenda kupumzika, na badiliko ni hili ambalo anaingia Hamad Kambangwa kuwa mbadala kwake. Shughuli imekuwa ngumu kwa Rashid Juma. Kasi nzuri sana wameipata licha ya mafanikio kwa ni madogo kutokana na jaribio hilo, na faida ni ya Tanzania Prison. Tariq Seif ana shughuli binafsi na Benjamin Asukile, mtu mgumu kagoli, manake ngoma inazidi kuwa ngumu zaidi.
Amekutana na mtu mgumu
Wakifanya mabadiliko mengine Tanzania Prison wanajiandaa kumtambulisha Marco Mhilu mchezoni, na ameingia kuchukua nafasi ya Lambert Sabianka. Imemwagwa kona ndani, Hassan Nassor amejaribu Tariq Seif. Badiliko lingine wanalifanya Polisi Tanzania ni muda wa kumtambulisha mchezoni Eric Msagati, kama ilivyokuwa mchezo dhidi ya Biashara United akiwa mbadala wa Tariq Seif Kiakala.
Kuperform.
Jeremia Juma Mgunda kwa Ramadhani Bata, amenyongwa kwenda ndani, cross alikwenda kwa kasi nzuri sana. Marco Mhilu, Adil Buha katikati ya wachezaji watatu wa Polisi Tanzania. Adil Buha,
Anajiamini sana na anaonyesha thamani yake ndani ya kikosi cha Tanzania Prisons kutokana na juhudi anayoifanya toka aingie na kuchukua nafasi ya mwenzake.
Michael Ismail akiwa ni mkali mno. Eric Msagati foul,
Tayari katika lango la timu hii ya Tanzania Prisons.
peleka moto safari moja kwa moja ndani. Hamad Kambangwa
Kona nzuri iliyopigwa na Pius Buswita. Ulieleza pale awali kwamba hii leo ana kiwango bora kabisa.
kamilika kwa dakika 90. Nyosha guu lake Jeremia Juma Mgunda, pasi na mafanikio yote. Tilile Pius Buswita, Mdoe Kasim weka kwenye njia ya Marco Mhilu, nje kwenye huwa Nelson Mandela. Kumbuka mpoteza mchezo mmoja tu pekee msimu huu, akishinda michezo Mingi zaidi kwenye ile ambayo alicheza Kasim Mdoe, fika uzuri kwenye eneo la hatari na bado hakufanikiwa kukamilisha ile ambayo alitaka. Zamu ya nani leo? Ni full time finito. Wanapoteza alama tatu zingine kwa mara ya pili kwenye uwanja wa nyumbani Nelson Mandela, Tanzania Prison, na hakuna namna ambavyo polisi wanaweza kusherekea zaidi ya kupongezana kwa ukubwa wa kazi ambayo imekamilika. Shukrani za dhati zikienda kwa mfungaji wa bao pekee Marcel Kaheza Bonaventure. Alama tatu sasa kwenye mchezo huu, maana yake itawasogeza angalau kwa nafasi moja na watakuwa wakifikisha alama 14. Hapana shaka tumeshuhudia kabumbu safi, tumewashuhudia Polisi Tanzania wakirejea, na hizi ni takwimu kwa kipindi hiki cha pili. Jumla dakika zote 90, mashuti mawili tu yamelenga lango kwa Tanzania Prison, mawili kwa Polisi Tanzania, 7 yakienda nje ya lango ya Tanzania Prison, 7 vivyo hivyo kwa Polisi Tanzania. Kona zikipigwa 11 jumla, 5 kwa Polisi, 6 kwa Tanzania Prison, yakichezwa madhambi mara 18 kwa Polisi, 14 kwa Tanzania Prison, na wameotea mara mbili Polisi Tanzania pekee. Kadi za njano jumla 4, 3 zikiwa kwa Tanzania Prison, moja ikiwa kwa Polisi Tanzania. Hakuna kadi nyekundu, lakini umiliki wa mchezo umekuwa ni mzuri kwa Tanzania Prison, wakimiliki kwa asilimia 51 dhidi ya 49. Na ni full time, Tanzania Prison akipoteza mchezo wa pili kwenye ardhi ya nyumbani, 0 Polisi Tanzania wakishinda baada ya kupoteza michezo miwili moja. Mimi ni Hashim Ibwe, asante na kwaheri. Nilikuwa na Tom Chilala.